Naam, watazamaji wangu wa Zuma David, niseme kwanza niwasalimie, mnaendeleaje? Niwashukuru kwa sababu ya support ambayo mnanipa. Inaweza kuwa unaona ni kitu ndogo unafanya, lakini ni support kubwa sana ambayo unanipa. Kwako wewe ambayo umesubscribe hii channel ya Zuma David, asante sana. Na wewe ambaye hauja subscribe, fanya hima usubscribe ili ninapoweka wimbo ama mafundisho uwe mtu wa kwanza kupata. Asanteni kwa huo wimbo ambao niliuweka hapo juzi. Naona mnaendelea kuview na subscribers wanazidi kuongezeka, so niseme msiache, endeleeni kuview na uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na utabarikiwa. Niseme tu early next week ama mapema kabisa wiki ijayo nitaweka an official audio song nyingine ambayo naamini itawasongeza mtu mahali, itainua moyo wa mtu ambaye ameshuka, mtu ambaye anatamani kuacha huduma ama anaona huduma ni mzigo, mtu ambaye anaona ni kama huduma si kitu kingine cha maana. Lakini niseme tu kwamba Mungu wa mbinguni atakuinua utakapoisikia huu wimbo. So wiki ijayo nitauweka na naamini wewe utanisupport kwa your viewing, your subscription, your comment and your like. Naamini kwamba tutaendelea vizuri, na pia kwa haya mafundisho nayoyaweka kila wakati, unaposubscribe, ninapoachilia tu any video, wewe unakuwa mtu wa kwanza kupokea video hiyo. Na my aim ama aim yangu ya kuleta mafundisho haya ni kwamba tukapate kusaidika, tukapate kuelewa mahali ambapo wewe haupaelewi na mimi napaelewa, na huenda kuna sehemu nyingine mimi sielewi na wewe unaelewa. So you can just comment down there, unaleta kama comment pale chini ili kunisaidia wakati mwingine ni upgrade mahali ambapo pengine ninaenda makosa, you just comment down there na mimi nitaona na utakuwa umenisaidia ili kila kitu kiende kikiwa kiko vizuri. Siku hii ya leo kuna kitu tu kidogo nilikuwa nataka nisemezane naye, na kitu hiki kimekuwa tatizo ama ni sugu kidogo, kimefanya wengi wanaenda alafu wanaacha huduma njiani, kimefanya wengi wanaokoka lakini baada ya muda wanaachana na wokovu, kimefanya wengi wanafanya kazi fulani lakini pia baada ya muda ile kazi wanaachana nayo, kimefanya wengi wanaajiriwa lakini baada ya muda wanajipata wameachana na hiyo ajira. Kitu hiki ni kwamba inasababishwa na mtu kujipata mahali fulani kwa sababu ya mtu fulani, ama niseme mimi nimejipata nimeajiriwa, pengine niseme maybe ni mwalimu, lakini nimeajiriwa as a teacher just because rafiki yangu alikuwa mwalimu, so na mimi nikawa driven to be a teacher, lakini si haukuwa uamuzi wangu mwenyewe. So kuna tofauti ya mtu kuamua mwenyewe na ile ya mtu kufanya kwa sababu mwingine anafanya. Nilete hii hivi, kuna tofauti ya mtu ambaye alijipata tu kanisani ama alijipata tu ameokoka kwa sababu wazazi wake walikuwa wameokoka, yeye akizaliwa wazazi wake walikuwa tayari wameokoka, na yule mwingine ambaye aliamua mwenyewe kwa akili zake timamu akachukua hatua ya kuenda madhabahuni na kupiga magoti kuombewa sala ya toba. Kuna tofauti kubwa sana, lakini ili hii tofauti iwe mtakuja muwe in the same level, ni ifike wakati wewe ambaye ulijipata kanisani kwa sababu wazazi wako walikuwa humo tayari, ifike wakati uchukue uamuzi wewe mwenyewe sasa ya kwamba ninahitaji nipate wokovu wangu binafsi, nipate wokovu wangu kwa kupitia maamuzi yangu binafsi, Na si uokovu kwa sababu pengine baba ameokoka na mama ameokoka. Ni rahisi sana mtu ambaye alijipata kanisani kwa sababu ya wazazi kuacha uokovu kuliko yule ambaye aliamua mwenyewe. So hasa hasa this goes to the pastor's children, watoto wa wachungaji ambao wao tayari they are there because their parents are pastors maybe, na sasa yeye yuko pale kwa sababu tu ya wazazi. Lakini na maana kama mzazi angekuwa hayuko kanisani, huyu mtu hangekuwa pale pia. Lakini sasa ifike mahali wewe kama wewe, samahani, wewe kama wewe uchukue nafasi ama uchukue uamuzi ya kwamba sasa nataka niokoke mimi kama mimi, na sio niokoke kwa sababu mama yangu ameokoka. Ufike wakati mtoto wa mchungaji amue sasa, mimi nimeokoka kihalali, na si kwamba nimeokoka kwa sababu baba ni mchungaji, kwa sababu inakuwa rahisi sana mtu kuacha kwa sababu kama atakuwa anaenda kwa sababu ya, na sio yeye mwenyewe anaenda kwa sababu ameamua. Lakini kama unafanya kitu kwa sababu ya kitu fulani, ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo, ni rahisi kuacha, ni rahisi kuachilia njiani. Lakini kama unafanya na ni uamuzi wako kutoka ndani ya moyo ya kwamba I will be doing this from my heart, it's not easy for you to kuacha hiyo kitu. So let me say this, kwenu nyinyi mlioajiriwa, kama uliajiriwa mahali kwa sababu rafiki yako alikuwa anafanya hapo, kuna hatari ya wewe kuacha hiyo ajira haraka sana. Ifike wakati uchukue uamuzi ya kwamba I'll be employed because I have decided to be employed. I'll do this job because nimeamua mwenyewe kufanya hii kazi, na sitafanya kwa sababu rafiki yangu anafanya. Usiende kanisani kwa sababu rafiki yako anaenda. Enda kanisani kwa sababu wewe mwenyewe umegundua ni kwamba umegundua ni vizuri uende kanisani, umegundua ni vema kumpokea Yesu. Makanisani sasa kuna vituko vinavyofanyika, na hizo vituko ni kwa sababu mtu ameenda kwa sababu mwingine anaenda, ama ameenda kwa sababu asipoenda ataulizwa alikuwa wapi, ama asipoenda kanisani mzazi wake atakuwa na maswali, so anaenda kuplease mtu fulani. But you are going to church to please God and not your parents, not anyone else. So you have to go to church. If you want to go to church, you have to make a decision, your personal decision, that I desire to go to church by myself and not because my parents are Christians. So if you are a Christian, try to get that Christianity from your heart, to get the Christianity by yourself. Let your heart be full of Christ and not full of people who are going to church, not full of people who are going to Christ. So kuokoka ni uamuzi, na uamuzi huo ni ufanye wewe mwenyewe. Usifanye uamuzi wa kuokoka kwa sababu rafiki yako anaenda. Watoto wa wachungaji, chukueni uamuzi wenu wenyewe ya kwamba ninafaa nimpokee Yesu mimi binafsi. Utaokoka. Usiende kwa sababu baba yako yuko kanisani, bado haujaamua, bado haujaokoka. Usiimbe kwa sababu rafiki yako anaimba, lakini chukua uamuzi, imba kwa sababu inatoka ndani yako. Usiimbe kwa sababu upate pesa, imba kwa sababu inatoka ndani yako. Imba kwa sababu nzuri, kwa sababu ni Mungu anayeimbiwa. Ni tumaini langu kwamba niimbe dunia imjue Mungu kupitia uimbaji wangu, Na nifundishe watu wamjue Mungu kupitia mafundisho yangu. Natamani na wewe uwe na nia hiyo ya kwamba I'll do the God's work so that people may know God, but I will not do it because I need money from it. Let's do the work of the gospel work for the people to be saved. Tusifanye huduma kwa sababu ya pesa. Tusifanye huduma kwa sababu ya kupata influence ama kujulikana. Siimbi nijulikane, ninaimba kwa sababu inatoka ndani yangu, na nisipoimba sioni kitu ingine ya kufanya. Nisipofanya huduma ya Mungu sioni kitu ingine ya kufanya. Yes, there's something I'm doing to get something to eat, but kitu ile ambayo inaweza tuliza moyo wangu si ile kazi ninayofanya, lakini ni huduma. Ni huduma. That's why I'm trying to do it in any way. Na wewe nawe fanya huduma kwa sababu inatoka ndani yako. Wacheni mchezo wa kufanya huduma kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya kujulikana, kwa sababu ya kufanya kitu fulani. Let it come from your heart, na uwe ni msukumo wa kiungu, usiwe ni msukumo wa watu binafsi. Usifanye huduma kwa manufaa ya watu fulani. Mpokee Mungu kwa uamuzi wako. It's good unapokuwa kanisani kwa sababu wazazi wako kanisani, it's good, lakini ifike wakati utakapojijua na kujitegemea, utakapoanza kujitegemea, imani ya mzazi haitakubeba. Ni wewe mwenyewe sasa uchukue nafasi, uchukue imani yako binafsi, uamue imani yako itakusaidia. Wanaobebwa na imani ya wazazi ni watoto wadogo. Ukitaka mawimbi na dhoruba zikija usibaki salama, chukua uamuzi wako mwenyewe wa kumfuata Yesu, na naamini utabarikiwa. So subscribe, like, comment and share. I'll be there right back.